Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 14. Wakati ule mfalme Herode aliposikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiyo Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana na kumfunga na akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia sio halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, hata akaahidi kwamba atampa lolote atakaloliomba. Akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na pamoja ya wale walioketi nao katika chakula kula naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mule gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakaichukua ile maiti, wakamzika, kisha wakaenda kumpasha Yesu habari. Naye Yesu alipoyasikia hayo, akatoka huko katika chombo, akaenda pahala pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, hapa ni nyikani tupu na saa imeshakwisha pita. Ayaage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapatao 5,000, bila wanawake na watoto. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake na kwenda ng'ambo, huku akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Kile chombo kimeshakwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana, maana upepo ulikuwa wa mabisho. Hata ilipo wakati wa zamu ya usiku, Yesu aliwaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema na kusema, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwa chomboni wakamsujudia na kusema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Watu wa mahala pale walipomtambua, walituma watu kwenda mji ule na kwenda nchi za kando kando, wakamletea watu waliokuwa hawawezi. Nao wakamsihi waguse tu hata pindo lao la vazi, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Ikiwa kuna makosa katika simulizi hii, lawama na msamaha vyote na vistahili mimi. Kwa majina naitwa Kevin Tija, na hii ni Simulizi Zetu. Bwana Mungu akubariki na kukuzidishia, akuonekanie katika yote mapito, akupatie hitimisho jema duniani, ili ufalme wa mbinguni usiukose.